Mwisho wa mwaka, so tukashindwa kurelease mapema ile track, lakini kwa sababu ya muda tutaka tu release tangu mwezi wa 12, lakini sababu tumechelewa, ndio maana tumeanza mwezi wa kwanza ile net. Mwezi wa kwanza tunaendelea mpaka tunamaliza huu mwaka, itakuwa ni mwendo wa back to back, back to back, na ikiwezekana tupige show za ovyo ovyo, ili tukija kwenye kupiga show tunaimba na watu mwanzo mwisho kama show zetu zinavyokuaga.
Kama way back ambavyo muziki ulikuwa
Yeah, kabisa. Mashow yetu mwenyewe tunayajua mashow yetu tunavyobutuaga.
moto sana.
Yeah,
E bwana, sawa, kitu gani kizuri ungependa kuzungumza na watu wa Shingo TV ili waweze kufahamu Feruzi yupo, ngoma zinakuja,
mimi nachoweza kuwaambia washabiki wangu na washabiki wetu wa Wabeshi waingie kwenye akaunti yangu ya YouTube Ferooz Music, pale watakutana na Goma Bilionea. Sasa hivi linakimbia sana, linaenda speed. Kama hujawahi kuona Bilionea na kama hujawahi kuona Bongo Flava is back now, achana na mambo ya madude midude yao mengine unapiga piga sasa hivi.
Mama Piano nini, Bongo Flava yenyewe imerudi.
Sijasema hivyo mama piano, wewe ndo naongea. Kwa hiyo hivyo yani Bongo Flava imerudi na sisi ndio wenye Bongo Flava yetu na tumerudisha Bongo Flava yetu.
Yes. We back again.
Kwa hiyo washabiki sasa wa Bongo Flava ambao walikuwa wamekata tamaa na Bongo Flava sasa warudi kwa kasi, na wale ambao walikuwa hawajui kama Bongo Flava ipo watambue kwamba this is a Bongo Flava na hii ndio ladha yetu ya Kiafrika, ya kiasili ya Kitanzania. Waingie kwenye YouTube watakuta mule Bilionea ngoma inavyofanya vizuri, wa subscribe pale, bonyeza kikengele, waingie kwenye wanifollow kwenye account yangu ya Instagram Feruzgram, Feruz as F E R O O Z gram. Ukiandika pale unanipata account yangu, unapata updates zote za Feruzi pamoja na account ya Wabeshi Music, Wabeshi Music ya IG na Wabeshi Music ya YouTube. Mdogo wangu labda unaweza kuongea chochote kabla hatuja nini Israel wage.
Yo, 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 for sure kama alivyosema Braz hapo wa Besh Music, tunakuja tena. Yeah, na tunakuja na Moto Mkali 22 kama hivyo. Tumeanza na project ya Braz hapo Billionaire, na Wabesh pia tunakuja na project zetu kwao pia wa subscribe kwenye YouTube ya bro, ndo tunatumia kupush muziki wetu, ila Instagram pia tunaenda kama Wabesh.
Bwana sawa, jiandae mdogo wangu, Wabeshi wako njiani wanakuja. Feruzi mwenyewe ndo kapteni pia. Jahazi linanyanyuka kwa njia nyingine wazee.
CEO.
Bwana, cha mwisho bwana, wanasema Professor J akiposti tisha ya Feruzi, Feruzi anashukuru sana, anasema thanks daddy. Watu wadogo wanasema Feruzi kweli wa kumuita Professor J daddy?
Daddy, yani Daddy hilo ndo jina lake, sio tunamuita Daddy. Kwa kama nilivyosema Prof ni mtu wangu karibu, sometimes tuna jokes za hapa na pale, maana kize.
Tumuombee. Au sio?
Kwa hiyo tumuombee tu sasa hivi ndugu yetu kwa sababu yupo kwenye hali mbaya anaumwa. Kwa hiyo Watanzania wamuombee na washabiki wamuombee, Mungu amrudishe kwenye hali yake tena, amuafu bro, hivyo yani.
Na kama mtu ufahamu Feruzi, inawezekana Feruzi akawa msanii mzuri sana wa maigizo. Si ndio iko hivyo? Kutokana pia na ngoma zako nyingi, wewe mwenyewe ndo umeimba, lakini mwenyewe pia ndo unaonekana ukifanya vitendo na watu wanasema anatisha sana, mpaka kwenye starehe wa Bongo akajua una ngoma kweli mzee. Hujafikiria kuingia kwenye maigizo?
Ya ndo hivyo, na je, watu kama mtu akitokea kuweka mchongo mezani au wadau wa mambo yao ya filamu, tunaweza tukafanya kazi kwa sababu unaona wenyewe hata wenyewe kazi wanaiona, ila mimi hapa kama mimi sitaki kufanya movies ambazo ikanishusha hata kazi yangu. Nataka nifanye movie classic, unaona.
Hivi kuna wasanii wa filamu kweli unawajua na unafuatilia movie?
Somehow sio sana, lakini nafuatilia baadhi.
Msanii gani unamuweza unasema vipande anavyocheza nikipewa mimi pia nafanya tena clear?
Mi vyote, mi nikiangalia wakati mwingine naona kama wakati mwingine wanabugi. Sema mimi naona na yani na sehemu hiyo nikiingia na fit zaidi. Angalia hata kwenye nyimbo zangu, ukiangalia the way ninavyo act, unaona kabisa yani nipo vizuri na nimeshafanya acting miaka mingi kabla hata hao wengine hawajaingia kwenye tasnia ya kuact. Mimi nimeanza kufanya acting tangu kipindi cha starehe huko tunafanya ma acting.
Kwa hiyo kuna namna unakaa unawachora unaona wanazingua tu.
Naona kwamba ile bwana hapa mbona kama bado hawa vijana, mtu unaona kabisa na yani ile hawezi, yani unaona kabisa bado pale kufika, ana ile hisia yani afiki, yani ile hisia kukuvuta, unaona kabisa sasa huyu ana act nini rafiki yangu.
Afiki yani.
Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku unakuta yani nataka tufanye vitu classic kama nilivyosema, napata mchongo wa kueleweka, kama watu wanakaa tunakaa mezani. Nishakupataga proposal za baadhi ya watu kutaka kufanya nifanye movie, niwe kama star wa movie, lakini kidogo mambo yanakuwa kidogo tofauti, tunashindwa kupatana kwenye, tunavutana pale kwenye bargain.
Au sio? Bwana, ni homework hiyo mmepewa watu wa movie. Kuna sometime mnakaa mna act mnaonekana kama mnaboa hivi. Kuna sehemu hamfiki yani. Kwa Feruzi amejipanga kwa ajili ya kuleta mapinduzi kama atapata mtu pia kumpa huo mchongo, au sio?
Yeah, huko ndo tunafumua kabisa, nitapiga hela nyingi sana huko.
Nini Bilionea imepokelewa sana au ni kwa kuwa vile ambavyo ulikuwa ukifanya way back ndio umefanya kwenye Bilionea?
Yeah, maybe unajua nilikuwa na mimi mwenyewe nilikuwa naona request nyingi, watu wanasema tunataka nyimbo zile zako bwana Feruzi, bwana nataka ulie, ulalamike, si unajua zile nyimbo zako za huzuni nini zile starehe. Nikaona kwa nini nisiwaletee kitu fulani ambacho najua ndo kiu yao, umeona wanataka Feruzi alie. Na ukiona kwenye Bilionea wewe unamuona Feruzi kabisa jinsi anavyolia, unaona, na watu ndo wanavyotaka yale. Alafu ukiachana na hivyo, nimeimba mazingira halisi ya Mtanzania, mtu wa hali ya chini, unaona ghetto lile jinsi lilivyo.
Hapo hapo kwenye ghetto. Kwenye ghetto bwana, nilishakaa na washikaji kitaa. Mmoja akaongea akasema, umeona ile ghetto ambalo Feruzi ameaktia kwenye Bilionea, lile ndo ghetto lake sasa analoishi.
Hiyo nitaongea siku nyingine.
Bwana, hiyo ataongea siku nyingine. Wabongo bwana.
Ubongo wa kuda sana.
Mimi nikasema haiwezekani bwana, Feruzi msanii mkubwa bado ana heshima yake Bongo. Hawezi kuwa kama vile, ingawa sio
Watu waangalie kwenye YouTube, waangalie kwenye TV lile ghetto, alafu waseme lile ghetto kweli la Feruzi.
kweli bwana ghetto. Na mnavyomuona Feruzi hivi kweli ile ghetto la kwake,
Wao wenyewe watatuma comment huko hata kwenye Shingo TV.
au sio?
Waongee.
Turudi nyuma kidogo Feruzi, au vipi? Wewe ni msanii ambaye kwenye hii Bongo Flava kuna ile alama yako kabisa. Mtu hawezi kuzungumza Bongo Flava asipokumention. Tukitoa jiji la Dar es Salaam lenyewe, tukiweka Arusha labda na Mwanza, alafu serikali iseme tunataka Feruzi tumtengenezee sanamu lake hapo, utatamani likae city gani hapo, kati ya Chuga ama Mwanza?
Kati ya Chuga ama Mwanza. Da, yote mimi kwa yangu sasa mwanangu.
Inabidi uchague mmoja sasa hapa.
Dai bwana, itabidi nipeke kwa wanangu tu bwana Chuga hapo.
Kwa hiyo sanamu bwana, kama serikali itaamua imtengenezee sanamu Feruzi, amesema inabidi liwe Chuga tu, hamna namna, kwa sababu Chuga wana show love ya kutosha katika muziki ambao unafanya huku na nini.
Ya Chuga unajua kwani naweza kusema yani napakubali, unaona, katika mikoa ambayo naikubali na vile vile.
Ushapiga pesa zako pale,
Hapo kuna wanangu pale wengi wana Chuga, si unajua zile wanangu wakina Arif pale, si unajua zile. Alafu wenyewe ninavyoongea hivyo najua vitu vingi vinavyosababisha mimi nipende Chuga.
au sio?
Yeah.
Bwana sawa, unaandikaga sana Feruzi na wengi wanafahamu kwamba ulisema ile idea ya starehe mliitwa na mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa, au sio?
Yeah.
Akasema inabidi sasa hivi wasanii mtengeneze nyimbo za kuelimisha jamii, si ndio iko hivyo?
Ndio.
Hivi mlikuwa wasanii gani na gani pale, alafu kwa nini starehe ndio ikawa ngoma kubwa, wengine hawakufuata idea za mheshimiwa ilikuwaje?
Yeah, yani hiyo nilikuwa ni bahati sababu mimi nilikuwa sio kama tumeitwa pamoja, nilikuwa naangalia kwenye nilikuwa napendelea kuangalia speech yake kwenye TV ya taifa. Kwa hiyo kila ikifika tarehe 30 nilikuwa naangalia TV ya taifa kusikiza speech za Mheshimiwa Rais, ni kawaida yangu. Kwa hiyo ndo nikakutana na hiyo speech. Kwa hiyo nawashauri hata wasanii na wenyewe wao wanajitahidi kuangalia habari, kuangalia speech, taarifa za habari, kufuatilia mambo jinsi yanavyokwenda, uongozi unaenda vipi.
Kuangalia speech nini?
Kuna vitu mle vinapatikana vile.
Starehe ni nyimbo kubwa hadi leo najua. Na sio starehe tu, nyimbo zako nyingi.
Sana sana sana.